نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi. Neema kwanza kutuumba na kutuweka hai mpaka leo. Wajua uzuri wa kuwa hai ni kweli milango ya toba haijafungwa baada ya kuasi. Ni sisi tu kuchukua hatua kwenda kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumlilia yeye, kumwomba msamaha na Mwenyezi Mungu Ghafuru Rahim. Neema nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa afya na fursa ya kuja kuswali salatu aljumaa na kusikiza khutba zake, na kilele cha neema, neematul iman wa neematul Quran, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea maneno yake matukufu ya Qur'an al-Karim ambayo yanjao hidayah, uongofu, yanjaa miujiza kila aina. Kisha akatujalia sisi kwa Waislamu, neema kubwa kabisa. Alhamdulillah, hapa mimi si mgeni katika msikiti huu, nishakuwa hapa mara nyingine tena, msikiti ule wa zamani kabla haujajengwa mpya. Tukazungumza, tukakumbushana juu ya kifo cha mwanadamu, na pia siku nyingine ilikuwa msikiti huu wa Mabamba hapa upande wa pili wa barabara, kwa huu msikiti ukiwa ukijengwa, alhamdulillah. Kwa hivyo mimi si mgeni hapa, japokuwa siku ile walikuwa wazee wengi hapa ambao wengi wengi washakwenda katika ulimwengu wa barzakh, lakini alhamdulillah wengi bado wako pia. Nashukuru, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa umri hata tukapata tena fursa kurudi kuja msikiti huu. Lakini leo ndugu Waislamu, hatutazungumza tena habari yake, hatuzungumzi habari ya kifo kama siku ile, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia bashiru wala tunafiru, sio wakati wote kukaza tukamba kifo kifo, adhabu adhabu, moto moto. Japokuwa ni wajibu pia wakati mwingine kukumbushana watu juu ya adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia bashiru, toeni, wape Waislamu habari nzuri nzuri, sio kila saa gumu ngumu tu kila mara, la. Kwani wewe angalia, siku ya hapa tukisimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukisema alhamdulillahi rabbil alamin, angalia vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukaribisha katika nyumba yake tukufu. Alipomaliza kusema alhamdulillahi rabbil alamin, hakusema inna Allaha shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kuadhibu, la, asema arrahman arrahim, Mwenyezi Mungu mwenye rahma nyingi, mwenye kurehemu. Maana kama juavyo sote hapa tunkuja na shida zetu nyingi, madhambi mengi tuyatweka, tunkuja hapa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atusamehe. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia toni toni toni, mimi ndiye Ar-Rahman, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Kwa hivyo leteni shida zenu hapa, mimi niondolee, ikiwa madhambi niwafutie, au kwa haja zingine za kidunia zileteni kwangu.
Hakusema alhamdulillahi rabbil alamin inna Allaha shadidul iqab, Mwenyezi Mungu mkali wa kuadhibu. Hiyo ni Mwenyezi Mungu atukaribisha, welcome to my house, njooni hapa nyumbani kwangu, baitun min buyutillah, nyumba katika nyumba za Mwenyezi Mungu. Na anwani ya leo ni hongera Muislamu, congratulations as a Muslim. Mwenyezi Mungu atupa hongera kwa kuingia dini hii ya Kiislamu. Manake mara nyingi sisi ufikiri ya Uislamu ni kule akhera tu, peponi tuchangia basi ni akhera. Hatutasahau sengine zile neema za Uislamu hapa duniani. Kwa mfano, utaona kama katika watu wengine wasiokuwa Waislamu wakitaka kufanya kitu chao, wataka kununua baskili, wataka kununua gari, mpaka aende kwa yule mtu anaitwa guru, muallimi ruh. Maanake yule guru ndiye ambaye ana siri za Mwenyezi Mungu. Umuulize, je, mimi nikinunua hii pikipiki itakuwa kheri kwangu mimi au nitapigwa dafrao kitu kipasuke? Sasa yule guru ndio atakwambia nunua, utanunua. Ukiwa hakukwambia usinunue, huwezi kununua. Na hizi ndio katika itikadi zao. Lakini sisi katika Uislamu hatuna mambo hayo. Japokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walladhina stajabu lirabbihim, watu wema, watu wa peponi ni wale ambao wameitikia mwito wa Mwenyezi Mungu kwa kufuata amri zake. Waqamu salata, na akasimamisha swala barabara kwa khushui, kwa wakati wake. Wa amruhum shura bainahum, na katika mambo yao washauriana wao kwa wao. Akitaka kununua kitu ana mwenzake ambaye ana elimu ya kile kitu, aenda kutaka advice, kutaka mshawara kwake yeye. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo tumewaruzuku wanavitoa katika sadaka, katika zaka na mambo mengine. Sasa unaona tofauti baina guru na kutaka mshawara. Mshawara ni kwa leo mimi nakupa nasaha, kesho wewe wanipa mimi nasaha. Unaona tofauti? Lakini ile guru ni yeye tu atoa advice, wewe huna advice kumpa yeye. Unaona tofauti? Isitoshe, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu, fabima rahmatin min Allah linta lahum, kwa vile Mwenyezi Mungu rehema zake umekuwa laini kwa hawa masahaba. Wala kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, na lao kama wewe Muhammad ulikuwa ni mkali, ghalidha alqalbi, na moyo wako mgumu, lanfaddu min hawlik, hawa Waislamu hawa masahaba wangekukimbia wewe. Mtume Muhammad anaambiwa na Mwenyezi Mungu huyo, fa'fu anhu, basi wewe Mtume Muhammad wasamehe masahaba, wastaghfir lahum, kisha uombe na msamaha, washawirhum fil amr, kisha toka shauriana nao katika mambo, yani mambo ya kidunia haya. Fa idha azamta fatawakkal Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Ukitaka, ukishatiania kufanya jambo, usitafute guru wala watu wa urongo hawa ambao wajifanya wana siri za Allah. Fa idha azamta fatawakkal Allah, ukishakatania wewe mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, hakika Mwenyezi Mungu apenda wale wenye kumtegemea yeye. Ndio wakati wa Badri, sahaba Hubab ibn Mundhir anakuja kwa Mtume Muhammad, ya Rasulullah, hapa ulipochagua hapa Badri, hapa wewe ni wahi unaambiwa na Allah tupigane hapa, au katika harbu al-makida, taktiki za vita? Anamwambia la, sikuteremshwa wahi, mimi pigane hapa Badri. Akamwambia basi hapa mahali pabaya. Hubab ibn Mundhir amwambia Mtume Muhammad, hapa mahali pabaya, twende kule, kisha kule tutafanya nini? Tutatengeneza haudh, birika la maji, maji ya kunywa, visima, alafu vingine vyote tutavitia mchanga, tuvifunike. Makafiri watakuwa hawana maji ya kunywa, maji ya kunywa nyuma yetu hapa, nyuma hapa, sisi ndio tutakuwa na maji. Akija kafiri hapa kuna maji, twamkata kichwa. Na alikuja kafiri akakatwa kichwa pale, hakuweza kuna maji. Unaona, Mtume Muhammad akakubali, akaenda pale na mshawara ile bwana sahaba akakubali. Hiyo ni tofauti baina guru Na kutaka mshawara baina sisi kwa sisi kama Waislamu. Haya basi, kuna balaa nyingine. Kuna wengine kila wiki hawawezi kwenda nyumbani kulala kwa wasiwasi wa madhambi mpaka waende kwa mtu aketi pale amwambie, mimi jana nafanya dhambi hii, nafanya dhambi hii, nataka wewe usamehe. Mwambia binadamu akusamehe yeye, nani atamsamehe yeye? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale wenye kufanya mambo machafu. Fahisha katika Qur'ani sana ni zile dhambi ambazo zahusika na utukutuku, au dhalamu anfusahum, au wakafanya madhambi mengine, zakaru Allah, wamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, fastaghfaru lidhunubi, upesi upesi warudi kwa Allah, sema la haula la quwwata illa. Kwa nini mimi kufanya mambo kama haya? Arudi kwa Allah, kisha ataka msamaha kwa Allah, si kwa binadamu. Fastaghfiru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, na nani yuko ambaye asamehe isipokuwa ni Allah? Ni Allah peke yake. Hakuna binadamu ambaye utakwenda wewe kila siku wiki kwa ukifanya confession, ukimwambia madhambi yako, kisha alafu yale aweza kutukua kama ni silaha akakudhuru baadaye. Maana kutoa aibu zako, siri zako zote nampa binadamu, badala ya kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukataka msamaha. Ndio maana angalia ule uhuru ambao sisi tumpaka katika Uislamu, tena uhuru wa kweli. Manake tumpa uhuru si kimwili tu, mpaka kiroho, kimoyo tupa uhuru. Manake yule mtumwa wa kimwili aweza ukamfunga kamba, kamba akaikata. Waweza kufunga chumbani akatimba akatoka. Si hapa juzi Thika watu walitimba wakaingia wakaiba, aweza kutimba chini kwa chini akatoka pande mwingine. Lakini kama mtu amfungwa moyo, iko kamba gani utakata atakimbie? Umefunga kifikra, kiakili, iko chumba gani ambayo atakivunda kufuli akimbie? Ushamshika wewe kwa remote control, kila uendako una control. Angalau katika Uislamu hatukutiwa sisi katika utumwa namna, tupo huru. Kwa hivyo sisi tukitaka msamaha tuende kwa Allah, kwa Allah alone, Allah peke yake direct. Hatuendi kwa binadamu tukatoa aibu zetu tukamwambia binadamu atusamehe. Vile vile katika hadithi ambayo sahih, Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala kuntu khalfa an-nabi yawman, asema Ibn Abbas, kwa siku moja mimi radhiallahu anhuma, radhi zimfikie yeye na babake, asema siku moja mimi nilikuwa kwa nyuma ya Mtume Muhammad, tumepanda kipando, tumepanda mnyama, mimi niko nyuma yake, Mtume Muhammad mbele yangu, mimi niko nyuma yake. Akaniambia, ya gulam, kijana, kijana cha kiume, inni uallimuka kalimatin, mimi nitakufundisha maneno, maneno ya dhahabu. Ihfadhillah yahfazka, muhifadhi Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Kumhifadhi Mwenyezi Mungu ni kufuata amri zake. Ihfadhillah tajidu tujahaka, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta yuko mbele yako. Idha sa'alta fasalillah, ukiwa na haja shida, muombe Mwenyezi Mungu, muulize, muombe Mwenyezi Mungu. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada taka msaada kwa Allah. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Na umma wote wakakusanya watu wote wakaja pamoja ili kukusaidia wewe katika jambo, hawezi mpaka lile lile Allah aliandika ndio litakufikia. Wa inijtamau ala yadhuruka bi shay'in lam yadhuruka illa bi shay'in qad kataba Allahu alayk. Na lao wajikusanya ili kukudhuru wewe, wakuja majembe, mapanga, magani, mashingani zote watakudhuru wewe, hawezi mpaka lile ambalo Mwenyezi Mungu ameliandika. Allah. Rawahu Tirmidhi, hadithi rufiat al-aqlam. Asema Mtume Muhammad, ile kalamu ya kuandika mambo yatakayokuja katika Lauhul Mahfuz ishaondolewa, wajaffat suhuf, Na zile karatasi, zile kurasa ambazo zinaandikiwa pia zishakauka. Maanake haya mambo Mwenyezi Mungu ashaandika kitambo, more than 50,000 years ashaandika. Kama leo Adam atasimama katika msikiti huu atazungumza mambo fulani juu ya khutba fulani na mambo fulani, shaandikwa kitambo, Mwenyezi Mungu ajua. Sasa ajabu, ndugu Islam, angalia ule uhuru ambao sisi tumpaa katika Uislamu. Wajua, nilipokuwa mdogo mimi, nilipokuwa mtoto miaka 8, kwa twapita twenda madrasa, twenda skuli, twapita mahala kwaitwa Sheikh Jundani. Sheikh Jundani kule ni msikiti kama hivi msikiti huu, lakini kulikuwa na kaburi katika ule msikiti, na huyo mtu alizikwa hapa aitwa Sheikh Jundani, na ule msikiti ndio akaitwa Sheikh Jundani. Sasa pale walikuwa wakija watu na sana wa wanawake, lakini wanaume pia waja pale, wengine mimi nataka mtoto. Haya, Sheikh Jundani, nipe mtoto. Hadithi ya Mtume asema, idha sa'alta fasalillah, ukitaka kitu muulize Mwenyezi Mungu. Wamuuliza Sheikh Jundani, mimi nina haja fulani, mtoto sijapata miaka 3, tumaliza madokta, tumfanya test babies pia ifeli. Sheikh Jundani, mimi nataka mtoto. Kuna mwanangu mimi mgonjwa sana na dawa tumaliza hapoi. Sheikh Jundani, mimi nataka kukozwa. Mambo biashara zinaharibika. Sheikh Jundani, mimi nimekuja nataka biashara uitengeze. Lakini angalia shida iliyoko pale. Kulikuwa na kijumba kwa ubavu kwa mzee akiketi pale, huwezi kuingia kule kuomba mpaka umpe 100 au 200 ndio uingie kule. Ndugu Waislamu, sisi hapa leo tunaingia hapa msikiti baitun min buyutillah, nyumba katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatoa pesa sisi 100 200 kumpa mzee hapo nje kabla hajaingia hapa kuomba kwa Allah, hatukutoa kitu. Isitoshe wale wanawake walikuwa wakija na asmini na waridi maua, mpaka uje nayo umwage mwage pale juu ya kaburi, ili maanake yule shekha furahi, ili maanake ukiwa unataka mtoto akupatie huyo mtoto. Idha sa'alta fasalillah. Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam amkuja, ampigwa, amvunjwa meno ili kuondoa ibada ya masanamu ili waabudu Allah peke yake. Leo Waislamu wenyewe wanakesha ukafiri, na yeye Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam yuafa, homa iko juu 40 degrees, jasho la mtoka kila saa, atukua maji akijifunika akijifuta ili homa iteremke. Angalia, hakusema jamani, mimi nishatoa mawaidha, mimi nafa sasa, niacheni niafe, nife kwa amani. Haa, mpaka siku ya mwisho, pumzi ya mwisho, asema la tattakhidhu qabri wathanan yu'bad, msije minkafa mkachukua kaburi langu mkajifanya sanamu la kuabudiwa. Leo Sheikh Jundani kaburi lake linachukuliwa lafanya sanamu la kuabudiwa. Tena angalia raha, tukija hapa kama nilivyosema, hatukulipa 100 wala 200, hatukuja na maua wala nasmini, hatukuja na marashi tukatia pale, hatukuja na ile nguo satini. Nguo satini ni ile nguo kama hariri ya wanawake. Yule mwanamume vipi wamtia satini? Wala alikuwa hana kitendo kichafu, pengine hana kitendo kichafu, wamtia satini nguo ya kike, wafinika lile kaburi mpaka mwisho. Ndugu Waislamu, malaya wale Kilindini Road waanza kuingia na wao waomba wateja, umbesha Jundani, tunataka wateja leo usiku saa 3. Tumzunguka jana kucha hatupata kitu, leo Sheikh Jundani tupatie wateja. Wanawake malaya tena, kama mmojawapo ni wanawake malaya, wana AIDS, wana kaswende, wana gonorrhea, syphilis, herpes, maradhi yote. Na sasa wewe Muislamu kwenda pale, jaribu kama wewe mtu ambaye amepotea anaingia pale kaburini, kisha alafu aje na huyu mwanamke uwe karibu naye. Kwanza haifai kutanganyana na mwanamume na mwanamke popote, hata msikitini haifai. Kisha mwanamke mchafu, kisha mwanamke anakuja ushirikina, ndio watu wakatana habari, huu ni ukafiri. Alhamdulillah, ile kaburi ilitakuliwa, mifupa yanatolewa, Yampelekwa makaburini Kikowani, kaburi lisafishwa kwa flat. Sasa ukaenda ule msikiti, hata ukiambiwa ule kaburi kwako huwezi kujua, maana kiseruji concrete ishamwagwa, iko flat na busati lishali. Ndio pale wa Malaya walipoingia katika watu siku zote hawakujua kama ni ukafiri, mpaka walipoingia Malaya, ngoja Malaya waingie, ndio sasa wasema sasa huu ni ukafiri, tulivunja kaburi, ndio vunja lilimvunjwa. Sasa alhamdulillah, msikiti uko safi, hakuna tena hizo. Yule mzee ashakufa. Sasa ukaenda utozi 200 wala huna haja ya kuasmini. Fa idha sa'alta fasalillah, ukitaka kuomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye yeye mwenye ndiye kutoa vizuri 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 vyote. Kisha isitoshe Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, ukitaka kusoma Qur'ani jilinde kwa Mwenyezi Mungu na shetani ambaye alifukuzwa. Innahu laysa lahu sultanu ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Asa Mwenyezi Mungu jini, japokuwa jini aruka katika anga hatumuoni, ana paa nyingine ambazo sisi hatuna, kama ya kuruka angani. Sisi mpaka tutumie jets, aeroplanes ndio tuweze kuruka, yeye azuka vivyo hivyo. Innahu laysa lahu sultanu ala alladhina amanu, hana nguvu jini kwa wale ambao waliamini, wa ala rabbihim yatawakkalun, na wamtegemea Allah peke yake. Inma sultanu alladhina yatawallawnahum, inma sultanu alladhina yatawallawnahum alladhina hum bihi mushrikun, bali nguvu wanayo ya shetani wale ambao wamechukua jini wakamfanya rafiki, kisha alafu wamshirikisha na Mwenyezi Mungu, wakatoa pawa za Allah wakampa jini. Ndio jini akiambia ingia chooni, chukua Qurani, ingie na chooni, utoe tupu yako uikojolee ile Qurani, wafanye. Naudhu billahi min dhalik. Kisha mdanganya, mwambia mimi nitakupa paa wewe ambao watu wengine hawana. Na ile baba alipomjinga maskini yofanya hivyo. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema, hana pawa yote. Hata wale waganga ambao kazi yao kuzungumza na watu wabaya kama hao, Mwenyezi Mungu asema wala yuflihu sahiru haithu ata, hata yule mchawi ambaye alikucheza cheza na majini wa Iblisi pia naye hawezi kufaulu namna yote atakapokuja. Kwa hivyo unaona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala antupa ile fursa ya kutotawaliwa na watu na viumbe kama majini ambavyo havina pawa, sisi ambavyo tukawapa wao nguvu na pawa, na mchawi pia tumpa pawa ambao hanazo. Hii ndio uhuria wa Uislamu ambao tumpawa wa kifikra na kiakida. Kisha zitoshe, mimi nitakuza mtoto wangu sasa, hebu bwana, hebu angalia, piga bao uangalie kama kuna kheri itatokea au itakuta shari. Sasa uende kwa mtu useme mimi naangalia hapa naona watoto watakufa wote na huyu mke atakufa na mtoto wako pia atakufa, hii harusi basi mimi nitaitengeza hii ndoto, leteni sijui kuku mweusi, ninyi mbuzi wa blue sijui nini, tutinde hapa alafu mtoe pesa. Tumpa huru sisi na itikadi mbovu kama hizo kwa mtu kumpa elimu ya ghaibu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe atuambia, Mtume Muhammad mwenyewe anaambiwa aseme kul la amliku li nafsi shay'an, kul la amliku nafsi naf'an wala dharran. Ambaye Muhammad waambie wewe kama mtume mtukufu, tena khairul bashar, tena imam al-anbiya, leader katika mitume wote, la amliku nafsi naf'an wala dharran, mimi sina mamlaka ya kuletea nafuu wala kusukuma dhara isinifikie, illa ma shaa Allah, isipokuwa ile Mwenyezi Mungu alitakalo ndio litamfikia mimi. Walau kuntu alamul ghaiba lastakthartu min alkhair wa ma masani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Mimi sina mamlaka ya kuleta dhara, kujiepusha dhara au kuleta manufaa, wala mimi sijui ghaibu, mambo ambayo yatakuja mbeleni. Zile hadithi kama Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam anasema kutakuja ugonjwa wa AIDS, hizi anaambiwa na Allah subhanahu. Kuna mambo fulani Mwenyezi Mungu anamwambia, Kutakuja mbaya, ugonjwa mbaya, na kweli ukuja ugonjwa wa AIDS na mambo mengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa atakuja, lakini yale ambayo hakuambiwa hayajui mpaka ambiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, walau kuntu alamul ghaiba, kama mimi najua ghaiba mambo yatakayokuja, lastakthartu min alkhairi, ningejiletea khairi tupu, wa ma masani asu, wala ubaya haungenigusa mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atoka guu chuma guu chuma mpaka Taif. Alipofika kule, maskini aliona tapaa maji ya Zamzam, maji matamu, maji ya sharbati, maziwa. Maskini alipigwa mawe, damu za mwaika mpaka akaingia katika ukuta wa kina nani Shaiba, wale watu ambao walimpa matunda pale ambapo alikutana na Adas, yuko hoyo taabani, ndaa, kiu, damu za mwaika. Kama yeye alijua ghaibu, si lazima ile taifa wakati ule angekuja, angejua sasa mambo si mazuri, mtangojea baada ya miezi 6, mwaka mmoja au miaka 3, kisha nitakwenda Taif. Kwani lazima ndio sasa? Angeakhirisha ile safari yake Taif. Unaona, kwa Mtume Muhammad anaambiwa watuambia haswa sisi, kwa yeye pia hajui ghaibu. Sasa huyu mchawi na mganga ndio yeye atajua. In ana ila nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun, mimi ninaletwa kazi yangu hapa sikupiga bao ramli kuangalia mambo ya future na nini ya watoto wako watakuwa vipi na babako atakuwa vipi na wajukuu zako watakuwa vipi. Ah, hiyo si kazi yangu mimi. In ana illa nadhirun, mimi nakuja kuwapa onyo kwa wale watu ambao hawataki kufuata dini ya Kiislamu, wataka ukafiri, kwa adhabu kali itafikia. Wabashiru, na kuwapa habari njema kwa Waislamu wazuri ambao wafuata amri za Allah. Liqaumin yu'minun, kwa watu kaumu ambao wenye kuamini Waislamu. Kisha isitoshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, na Mwenyezi Mungu tu, Mwenyezi Mungu tu peke yake ana mafatihul ghaibi, ndiye Mwenyezi Mungu ana mifunguo ya kujua mambo yatakayokuja. Mjukuu wako atakuwa vipi, atazaliwa wapi, mimri yake vipi, atazaa watoto wangapi, watoto wake watakuwa vipi, ajuani Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ya'lamuha illa hu, hakuna ajuaye hiyo ghaibu isipokuwa yeye Allah. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Mwenyezi Mungu ajua mambo ya barani na baharini. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, na lile jani halianguki katika mti isipokuwa Allah alijua. Wala habatin fi dhulumati al-ardh, hata ile chembe ya mahindi ambayo intiwa ndani ya ardhi au imetiwa ndani ya ardhi ili kupandwa, Mwenyezi Mungu aiona. Fi dhulumati al-ardh wala ratbin wala yabisin illa fi kitabillah, illa fi kitabin mubin. Hakuna kitu chochote ambacho chenye kurutubika au kitu ambacho kinkauka, wala yabisi illa fi kitabin mubin, ila shanti katika kitabu ambacho kiko wazi, na ni kitabu cha Allah, Lauhul Mahfuz, zile siri ambazo Mwenyezi Mungu anaziandika 50,000 ama kabla hatuja ulimwengu, Mwenyezi Mungu ashaandika kwa sisi tutazaliwa hapa, tutakufa hapa, familia yetu itakuwa ngapi, mambo gani atatupitia, mambo gani yatakuwa hivi, yote Mwenyezi Mungu anajua. Lakini angalia na maajabu mengine katika hii aya, asema Mwenyezi Mungu alijua lile jani likianguka, sikujua tu kwa taio lake au kiupuzi tu kujua elimu ambayo haina maana la, kwa sababu lile jani la kijani, ndugu Waislamu, ndio ambalo linatoa oxygen, na sisi hivi sasa hapa tunavuta pumzi za oxygen. Tena Mwenyezi Mungu atupa bure, ambapo hospitali ukaenda kutaka oxygen walipa, lakini hapa sisi tunavuta oxygen ya Allah free of charge. Ndio akasema lile jani la kijani, kwa sababu jani la kijani latoa oxygen. Ushafahamu? Kisha wala habat fi dhulumati ardhi, na ile tembe ya mahindi ambayo iko chini ya ardhi pia Mwenyezi Mungu aijua. Kwa sababu gani twaitaka sisi? Manake Mwenyezi Mungu ajua sisi tunataka magugu tangapi ya mahindi ili tupige ugali au kisra au busra ili tupate kula. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia, hatuambii tu ajua ghaib, bali yeye ndiye asimamia maisha yetu, ajua oxygen atom zetu ziko ngapi na ngapi tunazihitaji, ili maanake sija wakati mmoja kaambia oksijeni zimpungua jamani, tuanza kupiga kuhema kwa sababu hakuna Hewa ya kutosha? La, Mwenyezi Mungu ashatupangia na ajua. Na lao Waislamu wa binadamu wafunda miti wakata miti kama ambao umesikia siku hizi, Mwenyezi Mungu ana miti mingine baharini ambayo pia ya kijani yatoa oxygen pia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aweza kuongeza kule baharini ili oxygen iwe vile vile. Hata watu wakifanya uharibifu wao, sengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake huwasamehe, akaleta oxygen kwa upande mwingine. Na tembe ile ya mahindi ambayo katika ardhini tunahitaji sisi, kwa sababu chakula chetu chatoka na tembe tembe, kina mahindi, kina ngano, kina mchele, na hizi ziko katika dhulumatul ardhi, ziko ndani ya ardhi, giza la ardhi. Alafu isitoshe Mwenyezi Mungu kisha atuambia hawa majini wenyewe walisema wa anna la nadri asharru urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Majini wenyewe wasema, Mwenyezi Mungu amesemesha, anatuambia katika Qurani, wakasema anna, na sisi, la nadri, sisi majini, la nadri, hatujui, asharun urida biman fil ardi, kwa hawa watu wa ulimwenguni kina sisi binadamu, Mwenyezi Mungu amejalia kitu kibaya kinatokea, am arada bihim rabbuhum rashada, au Mwenyezi Mungu amewatakia uongofu wataongoka, au kheri nyingine. Pengine watu wengine wanasema lakini wakati wa Firaun, si aliambiwa Firaun na majini watazaliwa kijana kutoka Bani Israel, alafu huyu kijana atasababisha wewe kuangamia, ufalme wako kupotea na wewe kuishi. Lakini unajua ndugu zangu Waislamu, siku zile majini walikuwa wakiruhusiwa wakiruka mpaka wingu wa kwanza, ndio wakasikia ile fununu, wakisikia malaika kule wakiandika, wakasikia, ndio wakamletea Firauni habari hizi. Lakini ilipoteremka aya ya kwanza tu, ikra, bas. Sasa Mwenyezi Mungu zile anga zote amezifunga, na jini yote ajaribu kwenda juu, kimondo missile cha moto cha mgojea, apigwa nacho cha kitu arudi chini. Kwa hivyo hawezi hata kwenda 10 yards, 10 meters above. Wakaenda kijaribu tu. Na hii ndio neema ambayo ilipo Mwenyezi Mungu anaileta baada ya kuteremka Qurani. Maana yake baada ya kuteremka Qurani Mwenyezi Mungu aliwekea no way, red light, hakuna tena kupanda juu. Kwa mashetani wakazuiliwa, hawendi kwenda juu tena. Kisha isitoshe, katika hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu, radhi simfikie, Mtume Muhammad atuambia la adwa, hakuna ugonjwa wa kumbukiza kama ni dengu au ni nyunga nyunga nyongo nyongo, maradhi yale ambayo kwa Mombasa sasa yaenea. Ugonjwa wote hawezi kumpata mtu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala aseme. Wala tirata, wala hakuna superstition ya ndege. Wajua Waarabu zamani akitoka nyumbani ndege akiruka upande wa kulia asema leo siku neema, leo tatoka aende kufanya biashara. Ndege akimwona kwenda upande wa kushoto, leo ni nuks, superstition, leo siku mbaya, hatoki. Sasa atajifungia biashara yake isimame, inaharibika. Wala hama, hata kama siku ambazo hata siku hizi pia ziko ya itikadi kama hizo, amuona paka mweusi, nuksi yule, sasa arudi nyumbani, mimi nikienda huko nitapigwa dafra, nitakufa, arudi nyumbani, akataa kwenda kazini. Hakuna Mtume Muhammad anasema hakuna mambo hayo, wala tirata, hizi superstition hizi za ndege au jibwa mweusi au paka mweusi, hakuna. Wala hama, wala hakuna yule baba. Unajua zamani watu walikuwa kitakidi kuwa yule au yule ndege ambaye macho yake mbele ambaye kutoka usiku aitwa babu au akimwangalia mtoto, mtoto apata tetanus. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia pia yule ndege hadhuru, hakuna kitu kama hicho. Na siku hizi alhamdulillah tusoma, alhamdulillah Mwenyezi Mungu atupa elimu ya science, tunajua tetanus ni maradhi ya bakteria, tetanus bacteria, na watu watoto mama wakiwa na mimba vaa zile chanjo za kuzuia tetanus, na njia nyingi ziko za kusafisha kitovu ili wadudu wasiingie akapata mtoto tetanus. Na Mtume Muhammad alituambia kitambo katika miujiza ambayo katika hadithi za Mtume, wala safar. Walikuwa pia Waarabu wakitakidi kama ukifanya jambo kama umeoa katika mwezi wa safar ambao ushapita, nuks, tatokea balaa. Lakini miezi yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna safar, hakuna mwezi mwovu, hakuna mwezi wa nuksi. Angalia ule uhuru ambao sisi tumpata ndugu Waislamu kutoka na zile itikadi na fikra mbovu za kutia watu utumwani, ambao utumwa ule hauwezi hata kukimbia kwa sababu hukufungwa pingu, bali mfungwa kiakili na kifikra na kimoyo.
Allahumma alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa jazakumullahu khairan.